Ripoti za Ayo TV pamoja na MillardAyo.com kutokea Zanzibar. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Shabani Ali Othman, leo ametangaza kukamilika kwa mchakato wa uanzwaji wa uchimbaji wa mafuta Zanzibar na sasa rasmi ugawaji wa maeneo ya mafuta na gesi asilia Zanzibar kwa ajili ya shughuli za uchimbaji. Fursa hizo zimeshafunguliwa rasmi.
Kazi ya kuzichakata data tulizozipokea kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ugawaji wa vitalu vipya wa maeneo ya baharini iliyopo mashariki mwa Zanzibar imekamilika. Ndugu wananchi, hivyo napenda kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ushirikiano wao wa dhati katika kufanikisha swala hili kwa manufaa makubwa na mapana ya taifa letu. Ndugu wananchi, sambamba na zoezi la ugawaji wa vitalu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya mabadiliko ya sheria namba 6 ya mwaka 2016 pamoja na mapitio ya modeli ya mkataba wa ugawaji uzalishaji mafuta na gesi asilia ya mwaka 2017 kwa lengo la kuimarisha mazingira bora katika kutekeleza sekta hii ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar. Hivyo, nikiwa waziri mwenye dhamana ya mafuta na gesi asilia Zanzibar, nina furaha kubwa kuwajulisha rasmi kwamba maandalizi yote husika yanayohitajika ili Zanzibar kuanza kutoa vitalu vya wawekezaji kwa ajili ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia sasa imekamilika. Hii ina maana kwamba sasa Zanzibar iko tayari kwa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu kwa maana ya Zanzibar First Licensing Round katika maeneo ya baharini kwa wawekezaji wa mafuta na gesi duniani kote. Uzinduzi huo wa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu vya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia utafanyika siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi Machi mwaka 24 kuanzia saa 2:30 asubuhi. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hatua hii kubwa na ya kihistoria kwa maendeleo ya nchi yetu. Hatua hii ya duru ya kwanza ya utangazaji wa vitalu itafungua fursa kwa wawekezaji zitakazopelekea kuimarika kwa uchumi wa Zanzibar, pia kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia katika sekta ya mafuta na gesi asilia.